Is M-Pesa okay? That's kama umenunua plot iko less than 400K. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hii ni follow up video ambao nilisema si advisable kufanya cash transaction unaponunua shamba. Sasa apart ya due diligence tulisema ni wakati mnaenda na the seller, ushafanya land search, ashatoa ID card yake ukaconfirm jina zake yenye iko kwa ID card ndio iko the same iko kwa land search na ndio iko kwa title deed. Sasa uko tick hapo, step number one umetoka. The next transaction unapo transact, nilisema hivi kama guideline yenye watu watasumbuka sana. Kama una transact, the safest method ni a bank transfer, na bank transfer lazima useme una transfer kwa account ambayo inasema chenye iko kwa land search ama chenye iko kwa jina ya title deed. Umepatana? So kama title deed inasema an investment company ama land property seller ama kampuni yote, transact a bank account ambayo inasema hivyo. So ujue bank account si bank account, lazima iseme iko kwa land search. Kama unalipa na M-Pesa, ensure M-Pesa inasoma jina yenye iko kwa hiyo land search na yenye iko kwa title deed. Tumepatana? Alafu pia nini, pia lazima tuelewe kuna tofauti ya kampuni na director. Kama Safaricom, nani ajui CEO wa Safaricom saizi ni Ndegwa. Hapo mbeleni alikuwa anaitwa Bob Collymore. Hapo mbeleni alikuwa anaitwa, kuna mwingine alikuwa mzungu mwenye ni mkubwa wa Kenya Airways, sikumbuki. So ujue directors wa kampuni ama CEO hubadilishangwa. So unapoandika sales agreement, ensure unaandika ni sales agreement una transact na the company. You get it? Na ndio maana tumesema wakati kwa hiyo video nyingine na kueleza lipa kampuni, nilimaanisha hivi: si ushafanya land search na ushaona title deed? In simple guideline, lipa pesa either M-Pesa ama bank transfer kwa jina yenye inasema hiyo title deed. Simple, umepata? Na unapoitishwa cash na mwenyewe, mwambie hivi, enda kwa bank ufanye kitu inaitwa bankers check. Bankers check, in fact, kama withdraw 400K, let's say juni withdraw over the counter, utalipishwa around 150 120 shillings. Hii bankers check bado ni 112 ama 115 bob, they are there about, siwezi kumbuka sasa nini, si unaona bado gharama ni the same. Na sasa uzuri wa bankers check, sasa ile sales agreement ata draft that this amount ilitoka kutoka hii account na ikaenda hii account ingine. Na pia unapofanya hiyo transaction, ile sales agreement before muisign ndio unachukuanga unapeleka kwa bank. So sasa bank wako na copy ya the land sales agreement na ndio wameweka kwa record yako, watascan, wataiattach tu kwa hiyo transaction yako. Alafu hapa kwa hii pande ingine ujue nini, ushaandika sales agreement ambako iko legal binding. Sasa uko safe, hakuna mtu atai kuja kusema that hukununua hiyo shamba. Sasa hii maneno mtu anafanyanga juu mnaweza transact na mwenyewe alafu aage dunia. Akiaga dunia utahitajika kwenda court kuwa purchaser, kuwa beneficiary by purchase. Sasa beneficiary by purchase kuproduce sales agreement inaweza yenyewe inaweza pitisha, lakini kama wanataka more evidence, ukionyeshana ile bank statement inaonyeshana mambo iko very clear. Lakini ujue ukifanya makosa unanunua shamba ya William Ruto ulipe Moses Wetangula, ama Njogu Surveyor kuambie consultation ya kumpigia simu ni 500 ulipe bibi yangu. Sasa ujue hujanilipa na naweza sema hujanilipa, I can sue you. Tumepatana? So lazima tujue ukiwork na Njogu Surveyor ulipe Njogu Surveyor. Are you getting? The same same thing. Ukiwork na William Ruto ulipe William Ruto. So shamba kama title deed inasema land property seller, bank account unaweka ambayo inasema hiyo, ama M-Pesa inasema hivyo. Simple. Namba ya Njogu Surveyor iko hapo, mboka yote ya survey. Kama umenunua shamba ama uko in the process ya kununua before ujenge, fanya beacon affirmation na upewe beacon certificate ili in case ya boundary conflict ni Njogu Surveyor atakuwa accountable wa beacon zako juu zimewekwa precisely na zimewekwa na digital records vyenye title deed yako inasema. Thank you.